Katika kijiji cha Mbondeni, kilichokuwa kijiji cha kawaida chenye utulivu, walikuwepo vijana watatu, Jabir, Salim na Rashidi. Hawa walikuwa maarufu kwa tabia zao mbaya, walivizia watu, kuiba na mara nyingine kuwadhulumu waliokuwa dhaifu. Usiku mmoja, wakiwa wamekaa kwenye kivuli cha mti mkubwa karibu na barabara kuu ya kijiji, walimuona binti mrembo akipita. Binti huyo alikuwa mrefu, mwenye ngozi nyororo na tabasamu lililokuwa na mchanganyiko wa mvuto na hofu. "Yule ni nani? Mbona hajawahi kuonekana kijijini?" Jabir aliuliza, huku macho yake yakiangaza tamaa. "Hajali, wacha tumfundishe adabu," Salim alijibu huku akisimama. Wote walimsogelea binti huyo huku wakimsemesha kwa maneno machafu, lakini binti huyo aliendelea kutembea akiwapuuza. "Pumbavu, huyu anajifanya mjanja sana," Rashidi alisema huku akimzuia njia. Binti huyo aligeuka na kuwatupia macho makali. "Acheni kunifuata, sio kila anayepita hapa ni wa kudharauliwa. Mkinivuruga mtajuta milele," alisema kwa sauti ya kutisha. Lakini vijana hao walicheka. Hawakujua kuwa walikuwa wanacheza na jini mwenye uwezo mkubwa wa kulipiza kisasi. Walimvamia binti huyo na kumvuta kwa nguvu hadi kichakani. Kelele zake za kuomba msaada zilisikika kwa muda mfupi, kisha zikatoweka ghafla. Walifanya kitendo cha kikatili, kisha wakamwacha hapo, wakiamini wamemshinda. Lakini walipokuwa wakitoka msituni, waliisikia sauti ya kicheko cha kutisha. Wote waligeuka, lakini hawakuona mtu yoyote. Jabir alitikisa kichwa. "Ni upepo tu, wacha tuondoke," alisema, lakini hofu ilikuwa imeanza kuwatawala. Asubuhi iliyofuata, mambo ya ajabu yalianza kutokea. Jabir alipoamka, alijikuta na maumivu makali mwilini. Ngozi yake ilikuwa inachubuka na kutoa harufu mbaya. Alipoenda kwa daktari, hakupewa tiba yoyote, kwani hakukuwa na ugonjwa wa kawaida ulioweza kuelezea hali yake. Salim naye alikumbwa na tukio lisilo la kawaida. Alijikuta akiona ndoto mbaya usiku kucha. Aliona nyoka wakimzunguka kitandani na sauti ya binti huyo ikimwambia, "Huwezi kukwepa, utalipa." Asubuhi mwili wake ulianza kuwa na vipele vilivyokuwa vikidondoka damu. Kwa upande wa Rashidi, hali ilikuwa mbaya zaidi. Alipoamka, alikuta macho yake yamepoteza nuru. Hakuweza kuona chochote, lakini kilichoogofya zaidi ni kwamba alihisi miguu ya mtu ikitembea ndani ya nyumba yake usiku kucha. Wakiwa hawajui la kufanya, vijana hao waliamua kumtafuta mganga maarufu wa kijiji, Babu Wanja. Walimweleza kila kitu kilichotokea, lakini kabla babu hajatoa tiba, upepo mkali ulivuma ghafla ndani ya nyumba yake. Sauti ya binti huyo ilisikika ikisema, "Hamwezi kukimbia mkono wa haki. Nilikuonya, lakini mkanidharau. Sasa mtajifunza kwa njia ngumu." Je, alianza kupiga kelele kwa maumivu makali. Miguu yake ilianza kubadilika kuwa ya punda na ngozi yake ikapoteza rangi kabisa. Salim alianguka chini na kuanza kutetemeka kama mtu mwenye degedege, huku mwili wake ukibadilika kuwa wa kiumbe wa ajabu. Siku chache baadaye, wazee wa kijiji walikusanyika kushauriana kuhusu matukio haya. Walikubaliana kumtafuta binti huyo, lakini hakuna aliyejua alikoenda. Wengine walisema huenda alikuwa mgeni wa kawaida aliyekwenda zake, lakini wazee walioshughulika na mambo ya kichawi walihisi kuwa alikuwa jini. Mtawa mmoja wa zamani, Bibi Zahara, alisimulia hadithi ya zamani kuhusu jini aliyewahi kuishi msituni karibu na kijiji. Jini huyo alikuwa amekula kiapo cha kulipiza kisasi kwa yeyote atakayejaribu kumdhuru. Wakati wazee wakijadili hatua za kuchukua, hali ya vijana hao watatu ilizidi kuwa mbaya. Rashidi, ambaye sasa alikuwa amepoteza uwezo wa kutembea, alianza kulia usiku kucha, akilalamika kuwa alikuwa akiitwa na sauti za ajabu kutoka msituni. Kijiji kilikumbwa na hofu. Wazazi wa vijana hao walihangaika kutafuta msaada kutoka kwa waganga mbalimbali, lakini hakuna aliyefanikiwa kuwasaidia. Mwishowe, waliamua kwenda moja kwa moja msituni, ambapo matukio yote ya ajabu yalikuwa yakianzia. Katika msitu huo, walikutana na kiumbe mwenye sura ya binadamu, lakini macho yake yakitoa mwanga wa kijani. Alikuwa ameketi juu ya jiwe kubwa, akiwaangalia kwa dharau. "Ninyi ni wapumbavu, mnafikiria mnaweza kumshawishi binti wa jini kusamehe? Kazi yenu imeisha na hukumu tayari imetangazwa," alisema huku akicheka. Hali ya vijana hao ilifikia kikomo. Jabir alikufa kwa mateso makali, huku mwili wake ukibadilika kuwa wa kiumbe wa ajabu kisichotambulika. Salimu alitoweka usiku mmoja na hakuna aliyewahi kumwona tena. Rashidi aliyekuwa amebaki aliomba msamaha wa dhati, lakini binti huyo alimtokea ndotoni na kumwambia, "Samahani haiwezi kufuta uovu wako, utateseka milele." Siku chache baadaye, kijiji kizima kilipotea kwa njia ya ajabu. Msitu ulimeza kila kitu.
Na hakuna aliyebaki kusimulia hadithi hiyo zaidi ya Bibi Zahara ambaye aliondoka siku moja kabla ya tukio hilo kutokea. Niandikie kwenye comment nini umejifunza kupitia hadithi hii. Onyesha ishara ya kuipenda video hii kwa kulike. Endelea kufuatilia hadithi hizi kwa kusubscribe chaneli hii. Asante mpaka wakati mwingine tena, bye bye.